Siku ya leo nataka ni share na wewe jambo hili kutoka katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 54 ule mstari wa 14 pale. Nataka tuwe na maombi machache hapo, tuwe na maombi machache kulingana na vitu ambavyo viko hapo ambavyo nimesikia ndani mwangu. Najua tuna nafasi ya kusikia na Mungu ni mwaminifu, lakini pia tuko mwishoni mwa mwaka na tunategemea kuanza mwaka tena. Nataka ni share na wewe jambo hili ambalo litakuwa baraka. Na kumbuka jambo hili, hakikisha una share na wengine utakapopata neema ya kusikia haya, ya kujifunza haya, na utakapopata neema ya maombi, hakikisha pia una share na watu wengine ili kitu hichi kiweze kuwasaidia. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 14, anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Haya ni maneno ya Nabii Isaya, alikuwa akizungumza na watoto wa Mungu na kujaribu kuambia kwamba usiogope, msifadhaike, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa na kuogopa, wala hofu haitakukaribia. Ombi langu siku ya leo ni neema ya Mungu iwe juu yako. Ombi langu siku ya leo ni Bwana akuthibitishe. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuthibitishwa. Nitoe mfano huu, unapoona umepokea message ya hela imeandikwa imethibitishwa, umepokea, moyo huwa unafurahi, moyo huwa unalukaluka. Kwa hiyo ombi langu kwa Mungu siku ya leo ni kwamba Mungu akuthibitishe katika kila unachokifanya. Mungu akuthibitishe katika kila ulichokusudia. Lakini si hivyo tu, jambo ambalo limenisukuma la pili katika huu mstari, anasema tutakuwa mbali na kuonewa, tutakuwa mbali na kuonewa. Kuna watu wamekuwa wakionewa, kuna watu wamekuwa wakitaabishwa, kuna watu wamekuwa wakisumbuliwa. Haki ni yako lakini hupati. Unaangalia unafanya kazi kwa bidii, unaangalia unajituma kwenye biashara, unaangalia unajituma kwa waajiri wako, lakini bado unaonewa. Kuna wengine tunaishi mtaani, tunaishi lakini bado tunaonewa, aidha na wachawi, aidha na watu wanaotuzunguka, marafiki tulio nao, ndugu tulio nao, wanatuonea. Lakini Biblia imesema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hiyo natamani siku ya leo ile hali ya kuonewa itoke juu ya maisha yako. Na kama kuna roho ambayo imekaa imesababisha uonewe, Bwana aiondoe, uthibitike katika haki. Sema amina kubwa. Kwa sababu unajua kuonewa, hata shetani amekuwa akituonea sana. Kuna watu wanaonewa sana na shetani, yani shetani anatenda anachokitaka, anafanya anachokitaka. Ulitakiwa mwaka huo umefanya kitu fulani, huo umetimiza malengo yako, huo umejenga, huo umemaliza ada ya watoto, lakini bado hujamaliza na unawaza itakuwaje. Shetani anakuonea tu bila sababu, na wengine wachawi wanainuka wanakuonea tu bila sababu. Ombi langu kwa Bwana akuweke mbali na kuonewa, na kila kinachosababisha uonewe Bwana akiondoe katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu, ana uwezo wa kukusaidia. Kwa nataka tukamwambie Bwana uthibitike katika haki, lakini pia akuweke mbali na kuonewa. Swala la kuonewa ni swala zito sana. Swala la kuonewa ni swala ambalo linaumiza sana, kwa sababu kuna muda unajua kabisa hii ni haki yangu, hii ni uhalali wangu, lakini kwa sababu ya maonezi unashindwa, kwa sababu ya maonezi unabaki huna furaha, kwa sababu ya maonezi unakuta unanyanyasika, kwa unakuwa mtu wa kulia, unakuwa mtu wa kuhuzunika. Katika jina la Yesu roho hiyo ikuachie. Katika jina la Yesu roho hiyo ikuachie. Kwa damu ya Yesu roho hiyo ikuachie. Mungu akupe kuthibitika. Bwana aachilie kuthibitika juu ya maisha yako. Nataka nikaombe na wewe kwa dakika chache. Bwana aondoe roho ya kuonewa, lakini pia akupe kuthibitika. Haijalishi umepoteza vingapi, umeonewa katika vingapi, Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Aliyesema utakuwa mbali, siku ya leo atakuweka mbali na kuonewa. Na unapomaliza mwaka na unapokwenda kuanza mwaka, hautakuwa wa kawaida tena, wala hakuna atakayekuonea. Kama ni mapepo, kama ni wachawi, kama ni mizimu, kama ni chuma ulete amekuwa akikuonea, unauza, vinaondoka. Kwa maombi haya Bwana anakutenga na neema inafunuliwa, wala hautaonewa tena. Funika macho yako pale ulipo tuweze kuomba. Lakini pia nimesema unaweza ukaendelea kushare na watu wengine, utasambaza linki hii.
Tuko YouTube hapo, andika Mwalimu Richard Samuel, utaona pale mahubiri mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unasambaza na unashare ili maombi haya na ujumbe uweze kufika mbali, lakini pia uendelee kupokea mafundisho ya neno la Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa muda huu na wakati kama huu uliopata kibali mbele zako. Asante kwa neno hili ambalo umeliweka ndani ya moyo wangu siku ya leo, ili niweze kusema na watoto wako Bwana, ya kwamba we ni Mungu unayeweza kututhibitisha na utatuweka mbali na kuonewa. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya kila anayenitazama na anayeniangalia muda huu, popote alipo Bwana, nguvu zako zipite, uweza wako upite, ile mamlaka yako ipite. Hali ya kuonewa na kutaabisha ninaitoesha kwenye maisha yake. Iwe alipandiwa roho, anafanya vitu haviendi, anafanya biashara chuma ulete na kuja inabeba inaondoka na vile vitu, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuonewa toka kuanzia sasa, hauna uhalali tena. Wengine wamekuwa wakionewa na ndugu zao, wengine wamekuwa wakionewa na wapangaji, wengine wamekuwa wakionewa na wenye nyumba, kwa sababu tu ni watu wenye haki. Baba, umesema tutathibitika, naomba ukawathibitishe kuwa ni watoto wako. Thibitisha biashara, thibitisha kazi, thibitisha nafasi uliyompa. Ile roho ya kuonewa ninaitosha kwa jina la Yesu Kristo. Ulisema tutakuwa mbali na kuonewa, nami ninaamuru sasa, Bwana, neema yako iwe juu yake, hali ya kuonewa itoweke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni pepo, iwe ni nguvu za giza zimekaa, toka kwa jina la Yesu Kristo, achia katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu umeondoa hali hiyo, na sasa naachilia baraka zako, naachilia nguvu zako na uweza wako. Kuanzia sasa akaone mpenyo, hakuna atakayemwonea tena, hakuna atakayemtaabisha tena hapo alipo, iwe ni nyumbani, iwe ni dukani, iwe ni kwenye gari, popote anaponitazama, roho hiyo haita mtesa tena, anathibitika katika haki, anakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa amani kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu umejibu. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, usiache kutufuatilia kila unapoona, hakikisha unafuatilia na Mungu atakubariki. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Amen. Shalom.